Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So baada hapa ya Juma Lokole kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ndo mwanamke mzuri Afrika nzima, mzuri Afrika yote.
Kwa sasa Afrika yote.
E bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba da, kumekucha, kwa sababu kwamba Juma Lokole ila wewe ni mnafiki Pro Max, nikikukuta mbinguni nafufuka. Hey, kwa sababu kwamba sikuwezi Juma Lokole, kwa sababu kwamba huo ndo ukweli na haupingiki.
Kwamba Tanasha ni mzuri Afrika yote.
Huyu anajiita Tanasha Donna worldwide.
Shabiki yake huyo. Kwa hiyo Afrika nzima haipingiki.
Anasema kwamba Tanasha ndo mzuri, haipingiki.
Afrika nzima.
Jamani, hivi Afrika wanachukuliaje?
Wanachukulia kama mtaa, si mkoa, hata mkoa tu hamna, kwa sababu hata kusema Chuga, tuchukue mkoa wa Arusha. Kuna watoto wakali kule wa moto. Ni mzuri, ni miongoni mwa wadada wazuri Afrika. Tungesema tungeweka hivyo, ingekuwa sawa sana, ingekuwa fresh. Lakini ukisema ni mzuri Afrika nzima,
Inakuwa hapo hapo kidogo unatuchanganya.
hapo kidogo inaita ukakasi.
Umejasa kwamba jamani Juma Lokole. Kwa sababu kwamba sawa Juma. Kwa sababu kwamba na mama yako akiwemo Juma au mama yako hayumo. Kwa sababu kwamba bro utanivunja mbavu kwa kunichekesha da. Umeingia sasa kwamba atakuwa mzuri kwa muda gani? Maana kwako ni kama contract.
Ni kwa mkataba.
Ilikuwa mkataba kwamba atakuwa mzuri kwa muda gani?
Kwa Zari alikuwa anasifia kwa muda gani? Kwa sababu kama Zari alikuwa anamsifia ni mzuri, asili mwaka umeanza hatujawahi kuona ya hizo sifa za uzuri. Kwa zilikuwa za mwaka jana, ile mwisho mwisho wa mwaka ule kuanzia mwezi wa 10 hivi anasifiwa sifiwa sana. Kwa mwisho wa siku amepigwa chini na sio tena mzuri Afrika yote. Sasa hivi anabaki anampiga vijembe mdogo mdogo.
Kwa hiyo anamuomba pia muda wa Tanasha kuwa mzuri.
Ni atakuwa mzuri kwa muda gani? Ili wajue mashabiki zake kwamba Tanasha ni mzuri kwa muda gani, kama ni wa kudumu au ni wa muda.
Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbwa wewe ana uzuri gani huyo? Huyu hapa akaja akamwambia kwamba mbona unatukana matusi wewe? Kwa sababu kwamba hapa ameanza kuingia Kiruga. Kura umwana ngaho umwana. Kwa sababu kwamba na shepu yake ni nzuri aisee kama upanga wa Musa. Jamani.
Kama upanga wa mzalendo jamani, watu wanamwona.
Mwingine sasa kwamba umeanza na mimi natamani kutokueleweka kama wewe Lokole kichefuchefu. Kwamba naye anatamani katika maisha yake awe ni mtu ambaye haeleweki.
Naye anataka asiwe anaeleweka. Haeleweki. Kwa sababu Juma Lokole anamwona msanii mtu ambaye hana msimamo, hana sehemu ya kusimamia kwamba mimi ni shabiki wa Zari mwanzo mwisho. Mimi ni shabiki wa Tanasha mwanzo. Yaani yeye leo atakuwa hivi, kesho anakuwa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye haeleweki.
Sasa kwamba acha upuuzi bwana, eti Afrika Afrika gani bwana? Sema hao ulionao wewe tu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba stop making fun of people. Kwa sababu kwamba anasemaje, da Juma umenichosha akili. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mnafiki wewe, tuachie dada yetu bwana. Wakenya hivi, Wakenya pia wameshakubali kwamba Juma Lokole tu awe mwanafamilia.
Sasa hivi unajua wameshaona, wanatoka tu Tanasha mwenyewe alipokuja kwa Mondi. Haya mambo hata kusema kwamba Juma Lokole acha unafiki, uchaga yashaisha. Sina nani acha fanya hiki na hiki, yashaisha. Kwa sasa hivi wanamkubali.
Au Juma Lokole wanamuogopa, yani kwamba hata kama asipoeleweka wanamvumilia tu kwa sababu ana timu kubwa.
Kwamba hamna, wanaweza kama siku hizi kwa sababu tu ya Mondi, sema tutafanyeje sasa? Tumwache tu Juma Lokole, tushamzoea. Na wao washamzoea tu Juma Lokole, no hivyo hivyo, leo atakuwa hivyo anamsifia, kesho tena atampondea. Tanasha mwenyewe anajua kwamba Juma Lokole hapa anachokiandika anaandika tu ile, yani siweke akilini kwamba mimi ni mzuri kweli au mimi ni nini.
Nisiweke akilini.
Sawa, mimi ni mzuri, lakini kulingana na maneno ya Juma Lokole sitaki kuyaamini. Juma Lokole ni kigeugeu, kesho atabadilika, atasema hivi hivi na hivi.
Ndio maana huyo amemwambia kwamba, ndio maana amemwambia kwamba caption yako waga ni kama vile mkataba. Tuambie ni mzuri mpaka lini?
Kwa muda gani? Au ni mwezi wa pili tukifika tarehe 28 uzuri wako umeisha.
Diamond nafikiria akipata mwanamke mwingine Tanasha ataendelea kuwa mzuri Afrika nzima.
Yaani ya kwanza wakishapatikana Mondi pap kaposti mtoto mpya. Sio mtoto labda katoto kachanga, mtoto wa kike mpya.
Huyu ndo mtoto, achana na wale wa Italiano.
Kwanza wanapigana simu na kina Aristote. Umeona chombo? Umeona chombo hicho? Nimeona bana. Unasemaje sasa? Wataanza kumsifia mtoto ni mzuri nini. Kwa mwanamke anayekuja kwa Mondi atakuwa ameshajua maisha ya Wasafi ya CB hapo, ya WCB yapoje.
Kuna kina Aristotle, kuna kina Juma Lokole, kuna kina nani nani. Kwa hiyo lazima uishi nao. Uishi nao yani kwamba nitaishije na hawa watu hawa. Kwa unapokuja kwa Mondi sasa hivi unakuwa umeshajipanga kabisa.
Mwingine anasema kwamba mbona kaachwa sasa kama ni mzuri Afrika.
Bwana kaachwa. Tokea tu ndugu yangu, wanaachwa, wanaachana watu wakubwa wakina Kim Kardashian wanaachana nini. Kwa hiyo ni kawaida kuachana kwenye mahusiano. Hiyo ipo, haipingiki.
Huyu hapa anasema kwamba the fact remains that hana wowowo, nimekuja kwa amani tu hapa. Eti kwamba lazima eti ukweli unabaki kwamba Tanasha hana wowowo.
Kwa hiyo nataka uola nini sasa?
So hapo huyu baada ya kusema hivyo amevagaliwa hapa na Wakenya, wamemtukana tukana hapa.
Wamemind.
Wamemind sana bwana. Huyu hapa anasema kwamba kuwa na wowowo unadhania ni nini? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe mpuzi nini? Unadhani kuwa na wowowo ndo sijui. Jamani hapa naona ametukana tukana sana mambo ambayo si vizuri kwenda hewani. Maana matusi yabaki chini kwa chini.
Yabaki chini chini.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole acha unafiki wewe. Kwa sababu kwamba shepu za wanawake wa Kenya bwana ni kama Wachaga tu. Eti.
Kwa hiyo shape zao ni kama Wachaga.
Lakini mbona wanawake wa Kenya wana shepu? Unaona kama Annalisa.
Hata Wachaga tu pia wana.
Annalisa
Yaani sio wote. Unajua tatizo wako wanachukulia kama wote wako hivyo. Hata Wachaga mbona kuna watoto wakali kabisa mashape yapo nini. Lakini asilimia kubwa ndo
Kanandi.
nani ni yule Mlangi si Mwila si nani?
Nandi sijui nani yule. Lakini ni Arusha kwa pia.
Wale Wachuga wote wa kina Binasi wale wote.
Kwa mfano kwa nani hana shape.
Nani?
Sana cho.
Nani huyo? Nani?
Nandi.
Nani zamani kwa gasuno na ndefu kwa zamani kwa kimbamba?
Nani lije Irene Uwoya.
Sasa hivi kina Irene Uwoya.
Simwila yule wanasema.
Shape yake si wana mashape wote. Sio kukagua mashape ya watu ndugu yangu, changamoto.
Huyu mwingine anasema kwamba bwana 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 bwana, wewe tumesha kuzoea tu, hata kesho yake utakuja kuamka ukasema Mashalavu ndo mwanamke mzuri AFRIKA yote.
Endapo atakuwa na Mondi au hatari sana.
Kwa sababu kwamba mimi ndo naanza kuamini kwa nini jina la Juma hutumika sana mashuleni kwa mifano. Hivi kweli?
Juma, ukiangalia kwenye vitabu vingi, Juma alinunua mayai. Mara Juma alifanya hiki na hiki, zile hesabu si za nini nini manini yale si manini mahesabu hesabu yale. Akanunua mayai 10,000. Juma.
Yapo mwingine akaja sasa kwamba Afrika gani Juma Lokole? Si tulisema Wema ndiye mzuri.
Sasa hivi imekuwaje tena?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.